Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa zetu kwa ambapo Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya ameliarifu Bunge kuwa serikali tayari imelipa shilingi bilioni 2 kwa mwanakandarasi wa Uchina anayeshughulikia mradi wa ukarabati wa viwanja vya michezo. Waziri Tuya asema ujenzi umekamilika kwa asilimia 37 na umepangiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao. Awamu ya kwanza ya ukarabati wa uwanja wa Kasarani itagharimu shilingi bilioni 3.6 huku bilioni 3.1 zaidi zikitengewa awamu ya pili.
If you go to Nyayo National Stadium, only 19% has been paid. The work's done are 70%. Moi International Sports Center Phase 2, 0% payment, but the works completed is 60%. Is there some magic? Is there something we don't know?
When you look at police, 80% and then done, you have paid 100 million, and the cost is 582 million. What is the magic? Because when you look at it from where we sit, then it's not adding up.
What's the magic? Because of the obvious disparity or variance between work done and payments made. And it is in the securitization of the sports fund. And once that process is complete, which is a process between the Ministry of Youth and Sports and the National Treasury, then we will have a flow of money to facilitate the contractors to complete the work. So we have the comfort of the securitization process, which will ensure that the projects don't stall.